Uongozi wa hospitali ya Apollo umeahidi kuja Tanzania na kuwekeza katika sekta ya afya kwa kufungua hospitali itakayokuwa imejikita kwenye utoaji wa huduma za matibabu ya kibingwa na ubingwa bobezi. Hayo yamesemwa na Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu mara baada ya kutembelea hospitali hiyo iliyopo jijini New Delhi, India na kufanya kikao na uongozi wa hospitali hiyo. Mwenyekiti wa mwanzilishi wa hospitali Dr. Pratap Chandra Ladi. Hospitali hii kubwa ya Apollo imekuwa na ushirikiano na Tanzania kwa kipindi kirefu sasa, hususani katika kuwahudumia wagonjwa mbalimbali wanaopewa rufaa za matibabu ya kibingwa na ubobezi wa juu pamoja na magonjwa ambayo yanahitaji matibabu kwa kutumia teknolojia ya kisasa zaidi, pamoja na kuendelea na programu ya kuwaongezea ujuzi wataalamu wa sekta ya afya katika maeneo ya ubingwa na ubobezi, amesema Waziri Ummy Mwalimu. Waziri Ummy Mwalimu amesema kuwa kupitia mazungumzo yake na uongozi wa hospitali hiyo nchini chini ya Dr. Pratap Chandra Ladi amekubali ombi la kufanya uwekezaji wa hospitali kubwa inayotoa huduma ya kisasa kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Uwekezaji huu utakuwa umefanyika kwa wakati sahihi na utasaidia sana katika kuwapunguzia gharama za matibabu wagonjwa wengi wanaohitaji matibabu ya kibingwa nje ya nchi. Kwa kuzingatia uhitaji huo, uwekezaji wa taasisi ya Apollo utajikita katika huduma za kibingwa ikiwemo upasuaji wa kupandikiza figo, upandikizaji wa ini, upandikizaji wa uroto, upasuaji wa ubongo na mishipa ya fahamu, upasuaji mkubwa wa moyo na mishipa ya damu, ini, figo, saratani, ubongo na mishipa ya fahamu, amesema Waziri Ummy Mwalimu. Na hii ni NiaMedia tena kwa tena kwa habari za kitaifa na kimataifa ni NiaMedia. Vile vile unaweza kusubscribe channel zetu bila kusahau kufollow, comment, kushare na kulike katika peji zetu zote zilizopo katika mitandao ya kijamii.